Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo. Hii ni video ya mwisho. Wacha niweze kuwashukuru wale wote ambao mmeweza kunishika mkono siku nzima kwa kuweza kunichangia na kuweza kuniombea pamoja na kuweza kunitumia jumbe za kunitakia uponyaji na afueni ya haraka. Kama kawaida, video ya mwisho na ya mwanzo kwa siku lazima tuweze kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza. So, kanda ya kwanza tuliomba Mwenyezi Mungu awe nasi. Kanda ya mwisho tunaomba Mwenyezi Mungu kipindi ambapo tunaenda kupumzika kwa vitanda vyetu aweze kutulinda. Kwa hivyo tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu Baba uishie juu mbinguni, twasema ni asante kwa sababu umeweza kutulinda mchana wote siku hii ya leo ya Jumapili ya tarehe 27 Julai mwaka 2025. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uliweza kuondoa mipango ya muovu shetani, ukaweza kuikanyaga na ukaitupilia mbali. Bila shaka mpenzi ama bila shaka Mwenyezi Mungu, ninaleta mpenzi mtazamaji wangu kuja mikononi mwako nikimuombea uweze kuyatimiza yale yote ambayo anayapanga mazuri kwenye familia zake ama kwenye familia yake. Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao tunaenda kulala hapa nchini Kenya, tunaomba kwamba uweze kuwa mlinzi wetu, utupe ndoto njema, ile ndoto mbaya ya mipango ama mipango ya mwovu shetani uweze kuitupilia mbali. Marafiki zetu ambao wako nje ama wako nje ya mataifa ya kigeni, mahala ambapo wanajitafutia, mahala ambapo maybe wakati huu ni mchana, tunawaombea uweze kuwabariki, uweze kuwalinda kipindi ambapo maybe watakapokuwa wanatoka kuelekea kazini na maybe kuelekea kanisani. Tunaomba hao machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, tunasema amen. Mtazamaji wangu, sitaki niweze kupoteza wakati. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na ziliweza kutoka kwa reliable sources zikisema kwamba jinsi ambavyo mambo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kuna wabunge watatu ambao ama kuna wabunge ambao wameweza kupanga kuleta miswada ya kumuondoa Rais William Ruto mamlakani pamoja na naibu wake Kithure Kindiki. Kwa hivyo mwenye atakuja kusalia kwenye kiti cha urais kushikilia ni spika wa bunge la kitaifa kulingana na katiba ya Kenya kwa miezi mitatu ili tuweze kufanya uchaguzi. Endapo hili litaweza kufanikiwa jinsi ambavyo limeweza kupangwa. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zikasema kwamba impeachment of the president and his appointment or appointed deputy has been discussed. 3 MPs tasked for the assignment to agree on who to table the motion in few months to come. Speaker of the National Assembly will be the acting president of Kenya if the impeachment succeeds. Unasikia taarifa hizo zinasema kwamba miswada ya kumuondoa William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki imekwisha zungumziwa na wabunge watatu wamekwisha kupewa kazi, waende kando waelewane ni nani ambaye atafikisha miswada hii kwenye bunge la kitaifa kwenye miezi michache ijayo. Spika wa bunge la kitaifa, jinsi ambavyo niliweza kuambia Bwana Moses Wetangula, yeye ndiye atakuwa kama acting rais mshikilizi wa taifa letu la Kenya kwa miezi mitatu ili tuweze kuelekea kwenye uchaguzi wa kiti cha urais kumtafuta rais kulingana na katiba inavyosema, kipindi ambapo rais hayupo na naibu wake hawapo mamlakani, mwenye anachukua mamlaka ni spika wa bunge la kitaifa kwa miezi mitatu, ndiposa tuweze kufanya uchaguzi. Endapo Hii impeachment motion ita succeed. Ladies and gentlemen, of course Kenya tuko na matatizo sasa hivi, na nitawaeleza kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka wabunge hawa wameamua kuzungumzia impeachment ya kumuondoa William Ruto mamlakani na naibu wake. Lakini ni ndoto ya mchana kwamba mswada utaletwa kumuondoa William Ruto mamlakani. Hiyo ni ndoto. Kwa sababu gani? Endapo huo mswada utafikishwa kwenye bunge la kitaifa na uweze kusomwa na mbunge, ionekane kwamba mbunge fulani ndiye ameweza kuleta ule mswada, wiki mbili hazitaweza kupita ama wiki moja haitaweza kupita bila mwili wake kupatikana River Yala. I'm telling you the truth. Why should I lie? Mbona niweze kudanganya? Wiki moja haita, hata kwanza si wiki, siku mbili tatu haziwezi zikapita bila ya mwili wake kupatikana kwenye mto. Sasa hebu jiulize, kama wale ambao walikuwa ni washahidi kutoa ushahidi kuhusu vita vya mwaka 2007, miili yao iliweza kupatikana kwenye sehemu mbalimbali za Kenya, kitu ambacho kilisababisha kesi ya William Ruto kusimamishwa kwa muda. Sio eti iliweza kuisha, ile kesi iliweza kusimamishwa kwa muda kwa sababu washahidi walikosa. So endapo mahakama ya Hague itapata ushahidi, ile kesi itaendelea. But mimi nawaambia ukweli. Unajua kama kuna kitu ambacho kitaniua ni kusema ukweli. Wiki moja ama siku chache haziwezi zikapita bila ya mwili wa mbunge huyo kupatikana kwa mto. Kujaribu kutoa William Ruto mamlakani, kama Gen Z walijaribu kuingia ndani ya bunge wakauawa wengi sana, hiyo itakuwa ni vita, kwa sababu hata William Ruto hataweza kusubiri huo mswada uweze kufika bungeni endapo upo. Number one, rais yuko na mamlaka ya kuweza kudissolve bunge la kitaifa, yuko na mamlaka ya kuweza kuvunja bunge la kitaifa tuweze kuelekea kwenye uchaguzi mdogo. So endapo William Ruto ataona kwamba ule mswada upo, kitu ambacho atakifanya ni hichi: atavunja bunge ili wabunge waweze kukosekana wa kuenda kupiga kura kumuondoa mamlakani. Atavunja bunge tuweze kwenda kwenye uchaguzi wa by election. Lakini ladies and gentlemen, tukiachana na hayo, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya mpaka hawa wabunge kuzingatia haya yote ama kuweza kuzungumzia kumuondoa William Ruto mamlakani? Lakini hii impeachment haiwezi kapita hata kama italetwa kwenye bunge la kitaifa, kwa sababu wale ambao wanapingana na serikali ni wachache. Mswada huu wa kumuondoa William Ruto na naibu wake mamlakani utaweza ukapita endapo Raila Odinga atajiondoa ndani ya serikali. So William Ruto akijiondoa ndani ya serikali, yani Raila Odinga akijiondoa ndani ya serikali, waweze kukosana na William Ruto, ODM na wabunge wake waende kando, that is when the impeachment motion will succeed, because ODM numbers will increase the numbers of those people who are, of those MPs who are opposing the government, na itakuwa rahisi sana kwa William Ruto kwenda nyumbani. Lakini kitu gani hichi ambacho kimesababisha William Ruto, Kithure Kindiki wanahitajika kwenda nyumbani? Number one, mismanagement of the country. Viongozi hawa wameweza kushindwa kulitunza na kulilinda taifa letu la Kenya. Pesa zinatumika vibaya kupepea kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Pesa zinatumika vibaya kuweza kupiga kampeni za mapema. Pesa zinatumika vibaya kuleta mambo ya economic empowerment, kipindi ambapo hakuna hela za kufanyia kazi, hakuna hela za kufanyia maendeleo. Ladies and gentlemen, hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya wabunge wanataka kuweza Kumuondoa William Ruto mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment because of mismanagement or mismanaging the country. Number two, wapenzi watazamaji, it is because William Ruto hakuna kazi ambazo ameweza kupeana kwa vijana wa Kenya. Aliweza kuwadanganya vijana atawapea kazi na hilo halijaweza kufanyika. Kwa hivyo ahadi za ukora. Unanielewa? Mambo mengine ni kama vile extrajudicial killings, matumizi mabaya ya vyombo vya dola kama vile anatumia maafisa wa polisi kuweza kuhakikisha kwamba wanazima mrengo wa upinzani. Vile vile serikali inatumia maafisa wa polisi kunyamazisha wale wote ambao wanapingana na yeye. Sasa hiyo ni kutumia afisi vibaya. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wanatumia afisi vibaya. Mambo mengine ni kama vile ana engage kwa early campaigns, na wakati ambapo umeweza kusalia tuweze kufika kwenye kiwango ama kipindi cha kupiga kura ni miaka 2 kutoka sasa. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hayo ndiyo mambo ambayo yameweza kusababisha Wakenya ama wabunge kuweza kuamua kufanya hivyo. Vile vile mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba deni la Kenya linazidi kuongezeka. Unanielewa mpenzi mtazamaji, deni la Kenya linazidi kuongezeka. Kutokana na jinsi ambavyo deni la Kenya linazidi kuongezeka bila ya maelezo kabambe, tuliweza kuomba mikopo hii lini na hii mikopo iliweza kufanyiwa kazi gani? Hiyo ndio sababu nyingine ambayo inafanya wabunge kuweza kuleta mswada wa kumuondoa William Ruto na kibaraka chake Kithure Kindiki. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Unaona kweli huu mswada unaweza ukapita? Mimi nimewaambia it is impossible. Iwapo utaletwa, mwili wa mbunge ambaye atasoma huo mswada utapatikana kwenye mto. Hebu jiulize kama washahidi miili yao iliweza kupatikana sehemu mbalimbali za Kenya. Sembuse mbunge ambaye anataka kuleta mswada kumtimua William Ruto mamlakani. Sema nasi tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akulinde. Bye bye.